Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Nataka niwepo pale palipo na amani. Nataka niwepo pale palipo na amani.
Karibu. Karibu.
Rafiki yangu, karibu sana.
Mzee.
Karibu sana.
Asante.
Kuwakusanya kondoo
wa Mungu ni kazi ya mchunga, maana wamepotea dhambini, huwarudisha zizini, maana wamepotea dhambini, huwarejesha zizini. Yesu anasema ninao wengine na nitawaleta kwenye zizi moja, mchunga kondoo mmoja. Ahadi ya Bwana itatimika wakati ukiwadia, atawakusanya waliotawanyika kundini wawe wamoja.
Kwenye pesa mdogo wangu hakuna kimoja kinashindikana. Sikia sasa mdogo wangu nikwambie kitu. Yaani hapa Joyce asijui. Yaani sio kaambia dadako kama mimi ndo nimekuchora mdogo wangu.
Na wewe labda uje umchore hawezi akajua
Mimi siwezi kumtoa kwa najua ni mkorofi.
Kwa mimi kuchana nini uhakika?
Kidole gumba wewe familia. Umeshakuwa familia kidole gumba. Tu.
Kifuani mwake. Malishoni mwa Bwana. Tu nyama.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tuomba pamoja nasi tunapoanza kula hadi tunapomaliza. Tuomba tubarikie hiki chakula ulichotupatia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amina, asante.
Amina sana.
Abel. Abel. Abel.
Yaani kuna kitu nimekosea?
Hakuna Tatizo lolote, uwe na amani, endelea tu kula.
Kama nimekosea basi waniambie ili niombe msamaha.
Kitendo ulichofanya sio cha kiungwana. Huoni kwamba kwa kufanya hivyo ni kumtukuza shetani katika nyumba yangu?
Baba, kwamba hujamuona yule mtu. Yaani sijajua kwa nini umemleta yule mtu. Mtu mwenyewe anaonekana ni muuni, mtu anaonekana ni mzambi kabisa yule. Yaani mtu amejifunga mavitambaa, amevaa manguo hayaeleweki. Kwamba baba hujaona kwamba hata mama na mdogo wangu wenyewe wanavyoshangaa. Yaani wanashangaa kwamba ni nyumba ya mchungaji lakini anakuja mtu wa aina ile.
Abel, usimhukumu mtu kwa kumwangalia. Kwani wewe na yeye kuna tofauti gani? Mavazi au? Dada yako aliniambia habari zako kwamba wewe unatumia mihadarati. Yeah. Nikaamua kufuatilia. Nikaujua ukweli. Tuachane na haya. Umeondoka mezani. Sijapenda Abel. Mimi nilitegemea kwamba yeye ndio angekuwa kwanza kutoka mezani, kwa sababu ulichukua mwanamke wake.
Baba, ina maana uliona hadi alivyonipiga na bado ukamleta nyumbani?
Sio kukupiga tu, hata ulipomkumbatia mwanamke wake niliona. Sasa njia pekee ya kuepukana na matatizo ni kutaka salama. Mimi nilivyoongea na yule kijana nimegundua kwamba hajalizika. Kwa hiyo nimeamua kumleta hapa ili kutafuta suluhisho, kwa sababu angeweza kufanya kitu chochote cha kukuzuru wewe, hata kutafuta labda makundi ya wahuni na akakufanyia kitu kibaya. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya dhambi. Sasa mimi kama mchungaji, ndio jukumu langu kuwatafuta watu wenye dhambi, kuwapeleka kwa Yesu. Yule kijana nimegundua kwamba ana kipaji, ana kipaji cha uimbaji, ndio maana nimemleta hapa. Na kwa sababu wewe kijana wangu uko hapa na una kipaji vile vile, nikaona kwamba mkikutana nyinyi watu wawili mnaweza mkafanya kazi moja nzuri sana ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Baba, mimi siwezi.
Abeli, Abeli, heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamwona Mungu.
Shetani asema ngoja, utajitoa kesho, lakini Mungu asema ya
Yuko wapi rafiki?
Ameshaondoka.
Ameondoka?
kesho
Ndio.
Mungu wangu, mbona tena nauli yake sijampa?
huyajui. Yesu
Sio muda mrefu sana.
Ameondoka sasa hivi?
Ndio.
Ngoja usinimwahi.
uondoke dhambini, sikia wito huu, njoo kwa Yesu.
Yo, yo, empty, empty, yo, yo, empty, empty.
U U U U U U U U.
Old school zaidi ya Mr. Blue na mapozi, show ya hip hop, msilete crew ya machozi, sema soon toe dozi, ma MC kama Rozi wa Kimbonji wananiota kwenye njozi, maskali wa kibongo kioletea uyesu umejiponza, jibu kama ulivyoulizwa mwanetu kabla hujagongwa. Mimi ni mkali toka utoto, msungunike nyo watoto, iteni zima moto, mjumuike mnishangae moto, nilivyonyoko nshapitia msoto, maisha amenifunza zaidi ya maneno ya mpoto, msidanganywe na sura, mimi nimekoma ugoko, nikichezea biti ruksa nichapwe viboko, akisikia voko anahisi ni kwa rosto, Niko Mbeya utazani natokea Moscow, naishi na ndoto, mnaishi na uchoko, kizazi cha Baba Levo mtatusua kwa unoko.
Nyoko.
Mandiego Kecha Beat na Mdachi the Funk. Fanya fanya mpaka tone la mwisho. Yeah. Tukishapata tuna celebrate, afu dunia sio makazi yetu permanent. Tunachofanya ni vurugu fresh, zinapishana crate. Mina kibubu na ndio maana tujawahi kukutana benki. Kama unafanya kama mimi fanya, maisha kujamini bwana, drama so zamana mwana, na kukanya cha kufanya, weka zana, ongeza juhudi, we pambana, mambo chanya yatafanya uwe gudi, utaonekana mpaka siku utaporudi kwa Maulana, ndo watajua vita yako lishindana. Ni hatarishi sana, haijalishi kama sio watu salama na wanawishi situishi sana. Usifanye kaonekana kichekesho, ikiwezekana fanya kama vile kesho hautokuwepo. Fanya kwa ustadi na ufundi hadi wahisa hujafanya wewe na wanajua hauna kundi. Hakuna kulegeza, fanya kinachokupendeza, usache mwanya hata kama kikubeza. Usogope kuteleza, kuna aliyekuelekeza cha kufanikiwa haya maisha bila fedha. Utaona watu na utamini ni watu, ila ukiwaamini upita kiasi umekosea. Inabidi uwe tafu, watakuchezea rafu ili uhakikishe unapotea. Watakupa dili kama ngwea, utasafiri utangojea. Tajiri hawana dalili za kuombea, hata ukirudi mzima hakuna pasu kwa pasu. Unahatarisha uzima kwa kuwanufaisha watu. Watu sio wazuri, ndo elimu hatukupewa skuli. Kuna kiburi tafanya uchelewe kuliona kaburi. Fanya bila kuihofia njaa jamaa, fanya bila kuikataa mitaa shujaa. Tumekulia kwenye msoto we, na bado tunaishi na ndoto we. Changamoto ni kweli za moto we, tunakomaa nazo mpaka zipoe. Tushatembea sana kwa ngoko we, tumeshaomba sana watoto we, ila mziki ni lawama, afu ndo vile na chana. Walisema badilika, mimi nikajibu hapana. Fanya kwa kujituma, usisahau nyuma. Usiishi kama mfalme, usijisahau mtumwa. Usisahau familia na ndugu. Wengine ving'ang'anizo takudandia kwa nguvu. Taishi na ndoto mpaka lini? Fanya sasa, jiamini, we amini. Ukitaka kufanya nao watakusubirisha, watakuyumbisha, we utawapisha di wafanye yao. Njia kuu ya kujitesa ni kutafuta pesa na mwenye pesa. Unaweza kaa na maumivu alafu ukacheka. Watu wana wivu na chuki, vipi utakwepa? Kumbuka ukiwa juu we utakuwa peke yako. Usilazimishe wenzako waweze kufika hapo. Watataka bato, hakuna peace, hakuna. Wanataka nafasi yako, usiwafurahishe kiwa wewe na kumiza. Wakikumiza makusudi, ruksa kulipiza. Fanya miujiza, fanya bila kukatiza, ndo kwanza unaanza, ila fanya kama unamaliza. Fanya kwa dua, binadamu na wajua, wanapiga vita kila ukipiga hatua. Kazana kamua, kama una tatizo tatua. Future yako ni leo, tambua. Ukishafanya usiangalie usoni, ni tofauti na wanachokuambia moyoni. Utakupigia makofi kujitahidi, ila watakuchukia ukiwazidi. Fanya sana, umezungukwa na watu dhaifu wanaozana unaweza kufanya kila kitu, wanachoweza kuongea na kutoa ahadi. Fanya sana kwa vitendo, fanya bila idadi. Unachofanya kitakuwa tu, usikate tamaa, we utakuwa juu, hakuna kurudi nyuma. Ukishasema su, wanaokukataa wataanguka puu. Usione ajabu, kila kitu kinakuja kwa sababu, vyote tumevikuta, kuna aliyezaliwa na tabu. Fanya, ukijiuliza sana utakosa jawabu. Fanya, fanya kwa imani upate thawabu. Fanya.
Kumbe kweli umeiba. Ili tu uje kuchora tattoo. Kumbe umeiba, kumbe umeiba.
Nimeiba wapi?
Nilikwambiaje kumuunga huyu kwenye mtu? Nilikwambiaje?
Wanangu Master J kapigwa.
Kwa hiyo umeiba ili tu uje kuchora tattoo afu uingie kwenye mtu. Sasa twende, utaenda kunieleza nyumbani.
Ah, dada, mimi sijaiba dada.
Twende nyumbani.
Sijaiba.
Bado wewe.
Eti mimi nimeiba. Ha? Kumbe yule ndo dada yake Tom?
Yule ndo dada yake ambaye nilikuwa namuongelea siku ile. Mpaka dogo akaja na kunipiga ngumi.
Wewe sikia, mtu sio mwizi. Sawa? Yaani mtu aibi. Kidole gumba amezingua, anaibaje? Anaiba afu anakuja kwenye kundi la mtu. Yaani ndo kasi iwezi. Ila mwanangu nimekula vibao.
Oya we mtu. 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 Oya we mtu.
Mtu.
Rafiki,
Wewe tena mzee. Umefuata nini hapa?
vipi, mbona umenikimbia?
Nilitamani kuendelea kuwepo pale, lakini mazingira yangu yalikuwa yaniruhusu kuwepo hapa. Sema nafuu umekuja hapa kwa sababu yale maandiko yako yote mimi nimeyashika. Kwa hiyo unaweza ukanipa pesa yangu sasa.
Hicho ndicho kilichonileta. Lakini kwa kuwa umeniambia umeshika maneno, unaweza kunikumbusha ni kitabu gani ambacho nilikwambia ukasoma?
Niambia nikasoma Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 20. Nakumbuka vizuri sana.
Sawa. Maneno yake je, yanasemaje?
Maneno yake yanasema miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatutakiwi kulichafua hekalu la Roho Mtakatifu.
Vizuri sana. Nauli yako hii hapa. Na hii nyingine ni kwa kuwa umeshika yale maneno na umeyasema vizuri sana.
Wewe kikosi. Wewe kikosi. Kwa ukikalili maneno unapewa pesa.
Mzee wa ajabu sana. Eti kanipa maneno mawili alafu ananipa pesa kwa sababu nimewakalili. Mzee, kama kuna maneno mengine basi unaweza ukanipa nishike kama hutojali.
Hakuna shida. Ukitaka maneno mengine basi inabidi nikuchukue hapa twende nyumbani tukaishi wote. Na kadiri utakavyokuwa unasema maneno mengi, basi utapata pesa nyingi zaidi.
Huyu mzee ni mjanja sana. Kwa hiyo kumbe siku zote ulikuwa unanifuatilia kwa sababu nilimpiga ngumi mtoto wako. Kwa hiyo mimi siwezi nikaja nyumbani kwako kwa sababu mtoto wako ni mkorofi sana.
Kuhusu kijana wangu sio na wasiwasi. Nimekwisha sema naye vizuri, hana shida. Na ningependa wewe sasa uje ukakae pale nyumbani mkakutane wote wawili ili muweze kuyajenga na mambo yenu yatakuwa mazuri.
Nafikiri nahitaji muda kwenye hilo. Lakini ni vyema pia haya maneno ukamwambia mtoto wako nyumbani.
Hakuna shida. Basi nakupa muda uweze kujifikiria, alafu tutawasiliana. Sawa?
Sawa?
Basi asante. Nitakuona utakaponiona. Kwaheri.
Sawa. Huyu dingi inaonekana pesa zinamuwasha. Eti kanipa maneno viwili tu basi ananipa pesa. Hata akisema nishike Biblia nzima, basi mimi niko tayari. Kwa sababu hii ni ajira nyepesi sana.
Usije ukalisahau kwenye hapo vilandi tulishika wote neno.
Kumbuka wewe ulitaka kujichoma ile Biblia. Unafikiri mimi ningeshika vipi kama ungechoma?
Lakini silisoma ndo nikataka kuchoma. Usinigeuke kikosi.
Nakufikiria, nakufikiria.
Kuna kitu nimemisi hapo. Hivi amekupa pesa yule mzee?
Hapana. Amenipa. Oya mtu. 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 Kiukweli leo imekuwa siku mbaya sana kwangu.
Ilikuwaje baada ya kwenda kwa huyu mzee?
Picha linaanza nilipoingia kwa yule mzee, nikakutana na yule jamaa ambaye nilimpiga ngumi siku ile kwa sababu alimshika Amanda. Kumbe yule kijana ni mtoto yule mzee.
Oh.
Haikuishia hapo tu. Ukafika muda wa diko. Wamenipakulia tu sahani yangu, akakuta muuni nimeshatembea vijiko vya kutosha. Nakuja kunyanyua macho nakuta watu wote mezani wananiangalia mimi. Nauliza kuna nini? Jamaa akaanza kuomba.
Oh.
Anaanza kuomba wakati mimi nimeshafika nusu ya sahani. Alipomaliza tu kuomba, jamaa akaamua kuondoka. Akazila na chakula pale mezani. Mzee wake akaamua kumfuata. Ikabidi mimi nile haraka haraka ule msosi na mimi pia nipite. Ndio maana mzee ameamua kunifuata mpaka hapa.
Kwa hiyo Kikosi, utaenda nyumbani kwa mzee au inakuwaje?
Lazima niende.
Kikosi, usiende. Nilikwambia yule mzee Filimaso, zile pesa za Filimasoni.
Kikosi, yule mzee sio Freemason. Wachungaji wanakuwaga na hela za sadaka. Hiyo ni ajira Kikosi, nitakiwa uende.
Leo Sungura ulikuwa na kesi kubwa sana na mimi. Lakini kwa sababu umenipa ushauri mzuri, basi nimekusamehe.
Oya mtu.
Mtu.
Mtu. Mtu.
Yule kijana ni nani? Na mbona unamfuatilia sana?
Yule kijana anahitaji msaada wetu.
Msaada gani huo?
Nimegundua kwamba yule kijana ana kipaji kikubwa sana cha uimbaji, na sababu kubwa ya kufanya hivyo ni baada ya Neema kutuambia kuwa Abeli anatumia mihadarati, na kuanzia hapo nikaanza kumfuatilia Abeli. Nikakuta siku moja yule kijana anampiga Abeli ngumi.
Abeli anapigwa
Alipigwa ngumi na yule kijana. Sababu kubwa ni kwamba Abeli alikuwa ameingilia kwenye mahusiano yake. Alikuwa amemwingilia kwa mpenzi wake.
na yule kijana.
Ndiyo. Sasa mimi nikashikwa na hofu sana, kwa sababu nilijua yule kijana ni muhuni na ana genge la wahuni wenzake wengi. Sasa nikaogopa wanaweza kumzuru Abeli. Kwa hiyo nikawa natafuta namna ya kumsogeza karibu yule kijana, kwa sababu kama nilivyokuambia ana kipaji cha uimbaji. Kwa hiyo nikajaribu kumsogeza karibu ili niweze kumpata, halafu nichukue hatua zingine zinazofaa kumuingiza katika kanisa letu. Basi niliendelea kumfuatilia kijana, nikampata mpaka siku ya leo alipokuja. Na kama unavyojua, mimi ni mchungaji, kazi yangu kuongoa roho za watu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mume wangu. Na siku pia naomba unisamehe maana sikujua na yule kijana sikumpokea vizuri. Nilihisi sijui ni mtu gani. Lakini sasa nimeshajua lengo lako ni nini. Nakuombea tu Mungu kutangulia.
Amina. Lakini pia yule kijana anaweza kuja kuishi hapa.
Bila shaka nampokea.
Utampokea, sio?
Ndiyo, nina imani Mungu atanitangulia.
Basi nitashukuru sana kama utampokea na kumfanya mmoja wa familia yetu au mmoja wa watoto wetu. Sawa.
Amina mume wangu.
Amen.
Haya, usiku mwema.
Siku mwema na kwako pia. Asante.
Neema.
Abe?
Kwa hiyo umeanza kunifuatilia, si ndio? Na ni kwa muda gani umenifuatilia hadi sasa?
Lakini sijafanya kitu.
Hujafanya kitu. Umemwambia nini baba?
Nakuuliza umemwambia nini baba?
Kaka, ilinipaswa nifanye hivyo kwa sababu mambo unayoyafanya hayalingani kabisa na mazingira ya baba. Unatuaibisha.
Nawaibisha. Unaongea kama nani? Unaongea kama nani wewe?
Wewe, nini ya mtoto Abeli? Mwanangu, nini tatizo?
Mimi sio mwanako. Labda huyo. Hapa. Afu mwambie afunge mdomo wake.
Haujakuumiza sehemu yoyote?
Hapana mama, hajaniumiza.
Pole mwanangu. Pole mwanangu. Kwani mmeanzia nini mpaka mkafikia hatua kushikana mwilini?
Amejua kama mimi ndo nilomwambia baba.
Yesu anasema ninao wengine na nitawaleta kwenye zizi moja, mchunga kondoo mmoja. Ahadi ya Bwana itatimika wakati ukiwadia.
Vipi Amanda, mbona sikuelewi? Maana ulikuwa unapendeza vizuri sana na zile nguo. Lakini siwezi nashangaa tena umerudi kwenye nguo zile zile za mtu. Sielewi mwelekeo wako ni upi, au haunipendi?
Nakupenda. Unajua wewe ni mtu wa kwanza kuniambia kwamba mi ni mrembo, nikivaa vile napendeza. Kwao we mavazi yasikuchanganye, we jua tu nakuaminia fresh. Unajua kitaa wananicheka sana mi nikivaa migauni ile, kwa hiyo naonekana kama mieyusho. Siwezi kuendelea kuvaa migauni.
Zile nguo ndo zinakupendeza, yale magauni yanakukaa vizuri sana, lakini sio hizi nguo. Alafu ni wakina nani hao ambao wanakucheka?
Kikosi ananicheka sana. Juzi kati alikuja maskani akanichana akaniimbia sana, kwa hiyo sijisikii fresh. Kwa hiyo we jua tu nakuaminia fresh, mavazi hata yasikupe wasiwasi.
Kawaida ya wanaume hawapendi mwanamke akisifiwa na mwanaume mwingine. Aliona kabisa mimi nina uwezo wa kukubadilisha wewe na ukabadilika. Lazima kama mwanaume awe na wivu. Lakini sawa, pengine utabadilika mdogo mdogo na kuna siku utanielewa namaanisha nini.
Baba, unajua kuwa vile nilivyokuambia Kabeli amekasirika sana, maana alitaka nipige.
Kweli?
Ndiyo. Yaani bila mama angekuwa tayari ameshanipiga. Au labda mimi nilifanya vibaya kukwambia, kwa sababu mimi nilikwambia ulitufundisha kuwa tuwe wa kweli. Kwa hiyo niliona wazi bora niongee ukweli.
Hapana, ulifanya sawa, kwa sababu kusema uongo ni dhambi.
Lakini hata hivyo kamjibu vibaya sana mama.
Kamwambia nini?
Karudia ile kauli ambayo mara kwa mara huwa anaiongea na umemkataza kuiongea.
Kamwambia nini?
Kamwambia kuwa yeye sio mama yake. Kwa mimi ninavyoona ni bora ukakaa na Kabeli ukamwelekeza kuwa anavyofanya sio vizuri.
Sawa Neema, nimekuelewa. Nitakaa na Abeli.
Sawa baba, kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Mimi nipo jikoni.
Sawa.
Sawa.
Basi fresh, meenda zangu maskani.
Ah, poa.
Kwa hiyo leo hutaki nikukumbatie au? Mbona uko mbali huko? Sogea.
Umeona kila kitu?
Ndio nimeona na nimesikia pia, lakini sijaumia.
Kama hujaumia, hapo unafanya nini? Lazima utakuwa umeumia.
Unajua nini? Mwanzoni ndo nilikuwa naumia, lakini kwa muonekano nilioona leo siwezi kuumia. Ile sio type yangu.
Eliza, lazima uumie kwa sababu unanipenda, si ndio? Kwa ukimya huo inaonyesha kabisa kwamba umeumia, na yote hiyo ni kwa sababu unanipenda. Kama unataka kuishi na mimi, inabidi ufuate itikadi zangu. Mimi ni mwanaume, nachagua mwanamke ninayemtaka.
Kama nilivyokuambia, tutakuwa na mgeni.
Nakumbuka.
Mgeni mwenyewe ndio huyu kijana. Anaitwa,
Mimi naitwa Kikosi.
Kikosi ndio jina ulopewa na wazazi wako?
Watu wengi mtaani wanapenda kuniita kwa majina haya, lakini majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Agustino Mwakaruba.
Wow, kumbe una jina zuri kabisa. Hongera.
Asante.
Na karibu pia, ujisikie uko nyumbani.
lakini nitambatiza kwa jina la Baraka.
Wow.
Ndiyo.
Baraka, karibu sana.
Asante.
Na kuanzia sasa Baraka atakuwa mwanafamilia na tutaishi naye kama mtoto wa nyumba hii.
Karibu sana Baraka. Ujisikie uko nyumbani na uwe na amani.
Nashukuru sana. Kiukweli sikufikiria kama familia hii ina upendo kiasi. Mtanisamehe kama siku ya kwanza kufika hapa nitakuwa niliwakwaza. Lakini kiukweli ni kwamba najua vijana wengi sisi wa mtaani tumezoea kula chakula bila kuomba. Lakini nilipofika hapa nilikutana na utaratibu tofauti kidogo. Kwa hiyo huenda kwa kitendo kile mtakuwa mlinichukulia ni mtu wa tofauti. Nashukuruni sana kwa kunipokea mimi hapa nyumbani kwenu.
Hakuna shida, karibu uwe na amani.
Asante.
Karibu sana Baraka.
Asante sana mzee.
Ndio.
Lakini pia mzee, mimi nilikuja hapa kwa sababu ya yale maneno ulioniambia.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo kuhusu zile pesa sidhani kama mimi nitakuwa na matumizi nazo. Lakini wale rafiki zangu niliowacha kule nadhani watakuwa wanazihitaji sana.
Sawa.
Na kwa kufanya hivyo naamini siku moja wote watakuja tuishi wote hapa.
Safi sana. Safi. Hamna shida. Hilo mimi nitalitekeleza. Usijali.
Shikamoo baba.
Baba, Abeli.
Naam.
Karibu. Njoo kae. Abeli. Leo tumefikiwa na mgeni. Huyu hapa kijana anaitwa Baraka.
Baraka.
Ndio.
Sawa, karibu Baraka.
Asante.
Sawa.
Kwanza nikwambie kwamba Baraka tutaishi naye hapa kama mwanafamilia, na ningeomba kwako kuanzia sasa utakuwa unamfundisha nyimbo za Injili, tenzi za rohoni pamoja na neno la Mungu.
Kwa sababu ni nyumba yako na wewe ndo mwenye nyumba baba, siwezi nikakupinga.
Sawa.
Ila sidhani kama tutaishi chumba kimoja.
Kuhusu habari ya chumba usio na wasiwasi, hilo tutalifanyia kazi. Na kama umekubaliana na hilo, basi ningeomba mshikane mikono kuonyesha urafiki na undugu.
Ukifuata masharti yangu tutaishi vizuri, lakini ukizingua utaondoka kwetu. Karibu sana.
Sasa Abeli. Sawa, sasa Abeli,
Naam.
kamuoneshe kile chumba ambacho huwa wanafikia wageni.
Sawa baba.
Haya, sawa.
Twende.
Hi brothers, I'm Samuel. Just listen to
Hiki ndio chumba chako, ndio chumba ambacho utakuwa unaishi, na vitu vilivyomo humu ndio vitu ambavyo vinakuhusu. Zaidi ya hapo, zote ni mali zangu mimi, na mipaka yako ni chumbani, sebleni, mwisho chooni. Sehemu zingine hazikuhusu. Alafu yule binti uliyemwona pale ni mdogo wangu, anaitwa Neema. Sitaki umzoee wala huo unacheka cheka naye, na pia sitaki mazoea na baba yangu, maana naona kama ameshaanza kukuzoea hivi. Huo ukaribu mimi sihitaji. Pia kuna mwanamke pale umemwona, yule mke wa mzee, sio mama yangu, ni mama wa Neema. Kwa hiyo sihitaji unidadisi sana kupitia hao watu. Ukifuata hayo masharti, angalau unaweza ukatoboa hata wiki mbili hivi, lakini ukizingua, sidhani kama utamaliza siku mbili au tatu. Nadhani umenielewa. Alafu Kikosi, umesema unaitwa Baraka?
Hapana. Mimi majina yangu naitwa Agustino Mwakaruba. Hilo jina la Baraka nimepewa na baba yako.
Oh. Umepewa hadi jina jipya.
Abeli, nadhani kuna kitu kimoja hapo unachanganya sana. Sio kwamba mimi nilipenda kuja kuishi kwenye nyumba yenu, lakini nilifanya hivi kwa sababu ya heshima ya baba yako.
Ni njaa zako tu ndo zimekuleta. Si unahitaji hizo 10,000? Ndio maana umekuja hapa. Hivi unaonaje kwamba mimi ningekuwa nakupa hizo 10,000 10,000 kila siku, afu unaendelea na maisha yako huko, unaendelea kuishi huko, inakuwaje hapo?
Naona sasa umeanza kuvuka mipaka. Nisingependa mimi na wewe leo tuanzie hapa.
Ah, ni sawa, haitakiwi tuanzie hapa, ila kumbuka masharti yangu tu ndicho kitu kitakachokufanya uishi hapa vema kabisa.
Mtoto wa mchungaji naona anataka aanze kuninyanyasa. Ananiongelea maneno ya kunidharau. Nisije nikaja kufanya kitu kibaya mpaka mchungaji akahisi ni vibaya kuchukua watoto wa mitaani. Woo! Woo! Master G! Wamesema kila kitu kilichomo humu ni mali yangu. Alafu mimi haya ndio mambo yangu haya. Hebu ngoja kwanza ile burudani kidogo.
Ulisema sawa, leo nakosa raha, ufukara umeniponza mwaya. Baby, vibaya hivyo unanitesa mama, mama, yeah. Shida moja kuzoea, mimi nashindwa kuzoea, nakupenda sana kuzoea, penzi wangu nashindwa kuzoea, kuzoea, nikilala nashindwa kuzoea, unanitesa baby wewe kuzoea, yeah, nashindwa kuzoea.
Sasa ukifanya hivyo takufukuza leo leo.
Niliambiwa kila kitu kilichomo humu ni mali yangu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nianze angalau kwa kujiburudisha na muziki.
Hauoni kwamba unanipigia kelele hadi chumbani kwangu? Ina maana nyumba nzima imekuwa mali yako. Alafu haujui kwamba hii ni nyumba ya mchungaji, hatuhitaji mziki.
Mimi sikulijua hilo. Kama nitakuwa nimewakosea, basi naomba mnisamee.
Msamaha sio kwangu mimi.
Sasa naweza vipi kuishi kwenye nyumba nzuri alafu nakosa vitu vizuri? Mimi maisha yangu yote napenda sana muziki. Sasa mkininyima muziki, hakuna haja ya mimi kuishi kwenye nyumba nzuri. Basi acha nikae. Nadhani sasa utakuwa umefurahi. Ngoja nikae nitie huruma ili wao ufurahi.
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja, mshike mkono ni mnyonge, yuko anakuhitaji, anakuhitaji, kuhitaji.
Nadhani wao wanapenda sana kukaa hivi. Sasa sijui wenyewe wanafaidika nini kukaa kimya muda wote.
Muulize ndugu habari ya leo, tena tenda kama ni leo. Chakula kwake huenda ni lengo, toka juzi ajala hata na leo. Huyo muhitaji anakuhitaji.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda Yesu natoa. Upendo wako ushinda Yesu natoa.
Safi sana. Sauti yako imenitoa chumbani.
Hata mimi baba, imebarikiwa sana asubuhi ya leo.
Nimefuata yale maneno yako ulioniambia. Uliniambia kuwa nianze kuimba nyimbo za kwenye vitabu.
Safi sana. Safi sana. Wapendwa, wapendwa, mko wapi? Ni muda wa kwenda kanisani sasa.
Asante.
Twendeni kanisani. Mamako yuko wapi?
Muda umefika, twende kanisani. Vijana wangu, twendeni kanisani.
Huyo muhitaji anakuhitaji, huyo muhitaji anakuhitaji. Tabia yako ya upendo inaweza mbadilishia njia. Mwisho wake ulikuwa leo, lakini kaamua kuishi kesho. Nani
Mbona umegenda nje?
Niko nasubiri nyie.
Umekaa muda mrefu?
Hapana, sinafahamu muda unaotoka.
Na au ulikuwa unamsubiri Abeli?
Hapana bana.
Ah.
Ah, Eliza, umekuja kutupitia? Sisi tunaenda kanisani, unaweza kuongozana nasi. Anaitwa Eliza, ni demu wangu, usimwangalie sana.
tabia yako ya upendo inaweza mbadilishia njia. Mwisho wake ulikuwa leo, lakini kaamua kuishi kesho. Na ni kweli we huna pesa, lakini wema wako umemtosha. Muoneshe thamani yake, mvalishe na hadhi yake. Siku njema, heri njema, Mungu akupe afya na ufanikiwe. Kuwa mwema, ishi vyema, Mungu akupe njozi na upate vyema.
Naweza kuishi bila kuwajibu wajinga, maana busara ni tiba nayotibu hadi kinga. Taratibu kana winda, mwendo wa kunyata, naishi kitoto na malengo ya kifaza. Naweza kuishi na chuki na wioni, tatizo tanichoma kama mkuki moyoni. Haukumbuki utotoni, tulifundishwa vitu vingi, tulilia pesa, tulifichwa thamani ya shilingi. Kuishi kama mimi hautoweza, kuishi kana cheza, kumbe natafuta fedha.
Kaka.
Raha ya kuishi bongo ni kuishi kuna peso nane kama unge.
Samani, ina maana ulikuwa unisikia?
Siwezi nikakusikia kwa sababu nilikuwa nasikiliza mziki.
Oh. Si nakufananisha, ni kama nishawahi kuona kwenye nyumba ya mchungaji na kanisani.
Mimi nakukumbuka vizuri sana. Wewe ndio yule binti uliyokuja kumpitia Neema kwenda kanisani, si ndio?
Bila shaka.
Unahitaji nini kutoka kwangu?
Nilikuwa nahitaji muda wako. Vipi tunaweza tukawa marafiki sababu unahitaji kuwa na rafiki wa kiume.
Abeli alisema kwamba wewe ni demu wake. Kwa hiyo itakuwa ngumu mimi nawe kuwa marafiki, kwa sababu Abeli atakuwa anatamani sana kunirudishia ngumi ambayo nilimpiga baada ya kumshika Amanda wangu.
Mwanamke wako ni nani?
Mwanamke wangu mimi anaitwa Amanda. Abeli alikuja na kumshika mwanamke wangu, nikashindwa kuvumilia, nikampiga ngumi.
Oh. Mnene hivi mweupe.
Kumbe naona mfahamu Amanda.
Namfahamu vizuri sana. Hata mimi nishawahi kuwaona.
Basi yule ndo mwanamke ambaye mimi nampenda sana.
Oh. Napenda unavyovaa. Lakini kwa nini unavaa hicho kitambaa kanisani?
Sipendi rafiki yangu ayachunguze maisha yangu. Kama mchungaji aliweza kuniruhusu nikaingia kanisani na kitambaa, wewe ni nani mpaka unikataze?
Napenda unavyoongea pia. Kama mchungaji alikuruhusu, mimi ni nani nikukataze?
Naamini wewe unaweza ukawa rafiki bora kwangu. Lakini chunga sana Abeli asije kunipiga ngumi kwa sababu yako.
Oh, kwa huko ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda maskani kwa washikaji. Ujue ni siku ya tatu sasa sijaenda kuwatembelea. Isitoshe wale ni kama familia yangu. Kwa hiyo mimi kukaa kwa mchungaji haina maana ya kwamba undugu wetu umekufa.
Naweza nikakusindikiza labda kama utojali.
Inawezekana, lakini narudia tena, chunga sana Abeli asije kunipiga kwa sababu yako.
Abeli hawezi kukupiga kwa sababu yangu. Kwa nini akupiga sababu yangu?
Sisi tunaweza tukaenda.
Basi twende.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sema tu ni vile kwa sababu ni mali ya Abeli. Nikiwa na wewe, tena atanipiga ngumi mimi.
Oh. Ina maana umekaidi maneno yangu. Unamfundisha mpaka staili ya kuongea. Takuonyesha.
Oya mtu. Amanda, kwani kuna shida gani? Mbona unanizuia mimi nisiwasalimie mtu?
Kwa hiyo umeamua kunioneshea au sio? Umeamua kuja na demu wako mpaka huku. Siku ile ulikuwa unaimba wewe unanichana mimi. Nikajua unanipenda. Kumbe unanizuga tu.
Kiukweli Amanda, mimi nakupenda sana. Lakini niligundua zaidi kwamba wewe unampenda zaidi yule jamaa kuliko mimi. Na kuhusu huyu mwanamke sio demu wangu kama wewe unavyodhani. Ila huyu ni rafiki yangu, au sio rafiki?
Ndio. Mimi ni rafiki yake tu.
Haiwezekani.
Amanda, hakuna haja ya wewe kumpiga huyu mwanamke. Wakati huu ni wakati wako mzuri wa wewe kufurahi zaidi, kwa sababu umesababisha huyu mwanamke akaachwa na mpenzi wake kwa sababu yako wewe. Oya mtu! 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 Mtu!
Master G, nilikwambia mapenzi hayaingiliwi. Mimi sikumuuza mtu.
Kwa umeamua kutukataa mwanangu.
Mimi nadhani Master G utakuwa umenielewa tofauti.
Mtu avai mikodi hiyo. Wewe unaona mtu tulivyochapa mazaga. Unatukataa kikosi, nilikwambia usibadilike. Kwa hiyo unataka na mimi nibadilike kwa sababu ya Joyce. Wewe umenikataa sana mimi kubadilika.
Master G ndo maana nakwambia kwamba umenielewa tofauti, lakini mimi sikuwa na maana mbaya na nilikuja hapa kwa lengo la kuwasalimia. Lakini naona Master G hapo umenielewa tofauti kidogo, kwa sababu mimi lengo langu nilihitaji kuwasalimia nyinyi kama ndugu zangu na familia yangu.
Eliza, unafanya nini hapa? Nyumbani? Afu wewe labda usije nyumbani, takunyosha.
Oya, oya.
Fiki ndibwene. Kogo likusuruka kulitongo. Ugwevuka kula unengovuka kuno.
I think we are almost here.
I don't think so. The place on map is covered in drought. How can you assure me that this is our target?
Geography never wrong, and this is not my decision. It is all about map.
What kind of captain are you?
Consider who you are talking to.
Over here! Fire!
Who are you? Are you a ghost that we are looking for?
Isakageramu.
He said try him. Let me show you something special.
I am not your enemy. I am hunting the same ghost that you are after.
Obani aba?
Vasikari vatibisire kuronda kinyamana.
Kanunu ikutongera amaka.
We are here to hunt, but mind you that it hunts too. For those who have not applied white able in their face, they are in danger.
Yungwa, it's time to come back home. This is your cage.
Chochwane.
Basikari.
Balonde.
Karibu. Ah, Tom.
Ah, mwanangu Kiejo.
Oa.
Ah, ni aje mwanangu?
Mpoa, mpoaje mwanangu?
Ah, safi mwanangu. Ah, mwanangu unakaa pazuri Kiejo. Kitambo mwanangu. Ah, mwanangu Kiejo.
Oa, Tom mwenyewe.
Ah, Kiejo mwanangu unakaa pazuri. Sasa mwanangu hata TV hauna, hata sofa. Unaishije mwanangu afu hela kama unazo hivi?
Mafanikio ya kiuchumi sio biashara ya matangazo.
Kiejo.
Alafu wewe unajua harakati zangu mimi vile napigaga. Sasa hapa sometimes inatakiwa kupafanya hivi, mtu akifika anaona lokoloko angalau kidogo naficha makucha vile, mtu akifika kuchukulia zile pigo inakuwa sio sana.
Ah, Kiejo.
Unajua?
Unaonekana una hela mwanangu au unaweka benki?
Ah. Masuala ya hela nahifadhi wapi wewe? Achana na wewe, elewa tu mimi natengeneza pesa nyingi Tom. Wewe si unajua lakini. Unajua?
Mwanangu Kiejo. Ah.
Vipi mbona kama una stress mwanangu nini?
Yaani sielewi kabisa, sijui nina shida gani.
Tom una shida gani uko vizuri? Mbona mimi nakuona uko sawa kabisa mwanangu, uko poa yani.
Yaani Kiejo, yaani kila mtu ananikataa mwanangu. Hata kundi la mtu ambao nimetumia nguvu kubwa kujiunga wote wamenikataa mwanangu. Nimechora hadi tattoo lakini wao wamenikataa mwanangu.
Mtu amekukataa?
Yaani sijui hata anakuwa rafiki wa nani sasa hivi.
Ah. Sasa rafiki yako hapo si ndo mimi sasa?
Ah. Yaani mimi ni rafiki yako tena. Wakati dada mwenyewe tu anajua wewe ndio ulihusika kwenye ule mchongo wa simu.
Hilo ndo tatizo lako sasa Tom. Tatizo unamsikiliza sana dadako. Nitakuwa ukuwe, tumia akili Tom.
Kiejo.
Alafu dadako mwenyewe magumashi yule anapokutiatia makofi yule mdogo wake anafikiri kila mtu anatiatia makofi. Mwenyewe kanitia makofi huko mipenyoni huko kwake.
Sasa
Sina tatia.
Kiejo, mimi mwanangu sielewi.
Unaiona hii? Hii ukitumia hii itakuwezesha kujitambua wewe na kumtambua dadako. Ukijitambua wewe na ukamtambua dadako, basi umepevuka, dadako hatakusumbua tena.
Lakini hii si bangi Kiejo.
Hili ni tunda la mti wa utambuzi wa mema na mabaya.
Ah, Kiejo. Umenifundisha wizi mwanangu, ndako nifundishe na bangi Kiejo. Ah, Kiejo.
Yaani ukiitumia hii tu, ukijitambua wewe umtambue dadako, hatakuzingua tena, niamini.
Ah, kweli Kiejo?
Jaribu hii, dadako atakuheshimu. Utajitambua na utamtambua dadako.
Ah, Kiejo.
Sawa, wewe shangaa shangaa, lakini dadako anahitaji akuone mtu mzima, ujitambue. Dadako anakuona mtoto bado.
Ah, Kiejo. Wewe ndo unaniharibu lakini Kiejo. Ah.
Huwarejesha zizini.
Nasema ninao wengine na nitawaleta kwenye zizi moja, mchunga kondoo mmoja. Ahadi ya Bwana itatimika wakati
Ah, Tausi na Laula, nawaona.
Abeli, habari yako?
Safi, mmeshapata mwaliko?
Mwaliko?
Kumbe nyinyi bado hamjapata taarifa za mwaliko. Mchungaji ametuagiza tuwagawie vipeperushi vya mwaliko. Acha tuwagawie.
Watu wangu hao waumini hao. Mkishasoma humo mtaelewa ni siku gani. Tafurahi sana nikiwaona.
Sawa, lakini Abeli, kwa nini mimi moja angenipa Baraka? Maana na enjoy sana nikisikia sauti yake. Basi sawa.
Kweli Abeli ungenipa mimi, Baraka angempa Tausi.
Wewe, huyu sio Mkristo huyu. Wewe umuone tu anavovaa hivi. Twende.
Watakuwa salama kifuani mwake, malishoni mwa Bwana, tena kifuani mwake, malishoni mwa Bwana, kifuani mwake, malishoni mwa Bwana.
Mtu. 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 Najua wanangu mmemisi ladha sio? Yeah. Nidondoshe ladha sio? Yeah. Fishi. Njoo udondoshe mwanangu, njoo udondoke.
Mtu. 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 Yo. You. Yeah. Yo. Ngoni bila cherehani. Sikia. MTU mtu. Yo. U. Yo. U. MT. U. MT. U. Yo. U. Yo. U. MT. U. MT. U. Yeah. Wanobebwa wana nyota ya begi, wanotoka moshi wote wana nyota ya fegi. Ukiona mademu wanakupenda ni nyota ya kifo, zidisha gumu sana, hiyo ni nyota ya siso. Bisho usiwe kichwa maji, nyota ya ndoo, ukipenda kusimama sana, hiyo ni nyota ya nasema. Nyota zetu zilibebwa kitambo na majirani wameenda kuzitupa ng'ambo. Amekufa Kanumba, sasa hivi nyota ni Gabo. Nasikia mau wamenyang'anya nyota ya Bambo, kila sehemu unanyonywa nyota ya pipi. Wanaosema mziki haulipi hawajajua mziki una nyota ya chips. Unafanya mademu wanalamba, ukiwa underground unavimba, una nyota ya hips, unapenda kuongea pumba eh. Nyota ya kuku, mimi na nyota ya jogondo, maana nanyoa kiduku. Kama tatizo nyota unaambiwa bonyeza leli, unaongea ngeli ambayo hata shuleni ulifeli. Kichwani nimekufuta nyota ya penseli, show zako najaza watu, hiyo ni nyota ya feli. Yo yo MT MT yo yo MT MT yeah.
Oya mtu. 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 Oya mtu. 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 Oya mtu.
Mtu.
Nadhani watu wote mmeona nini kilichoandikwa kwenye hayo makaratasi. Labda niwaelezee kwa ufupi. Huo ni mwaliko. Mchungaji ameniagiza mimi nimwalike mtu yoyote kwenye pati yake. Kwa sababu ya heshima yenu nyinyi kama familia yangu, basi nikaona ndo mtakuwa watu wa kwanza kwangu kualika. Kwa hiyo nategemea sana ujio wenu.
Japo shida zikikusakama na magonjwa yasiyoponyeka, mponyaji yu tayari kukuponya. Mwite leo, ni tabibu mkuu. Japo shida zikitusakama.
Oya kikosi, wewe unajua MTU tuko wengi. Alafu hivi mbona kama vichache hivi? Hebu tuongezee vitu hapo, watakuja shikaji kibao pale ujue.
Zingine hizi hapa.
Siwezi kukuruhusu. Kumbuka wewe kule njiani umenikataza mimi nisiwagawie wale wadada.
Sasa na mimi hii ndo familia yangu. Siwezi kukuruhusu kugawa labda mpaka utakaponiomba msamaha.
Nikuombe msamaha wewe? Mimi hata sikutaka kugawa na siwezi nikakuomba msamaha wewe.
Wewe kikosi. Huyu jamaa si ndo nilinyimaga juisi kwao huyu. Oya, hiki jamaa kichoo sana kwao hiki. Oya, mbona kama poti? Oya, unamjua yule? Wewe kikosi wewe. Oya, wana kikosi anaondoka ujue.
Kwa yule nimemisi hapo. Wataji. Waondoka au?
Ah ah, wanakuja. Wewe unamjua yule?
Achana na mimi. Mimi nawafahamu vipi wavuta bangi. Amanda, karibu na wewe pia.
Mwaliko wako nachukua, ila niahidi huwezi kunizingua na wanawake zako wa kanisani. Unanijua, tutazinguana. Niahidi kama unanipenda kweli. Hao wote unawaona hawa ni mashemeji zako.
Amanda, nakupenda, siwezi nikakuzingua.
Nipe mwaliko.
Wewe, toka. Ondoka hapa. Kichoo sana kijamaa kikiwa kwao hiki. Kilinyima juisi. Ondoka mwanangu.
Kwanza hapa sikuja kwa ajili yako.
Oya, pita basi.
Nikuja kwa ajili ya Amanda tu. Kwani nimekufuata wewe?
Hapo vya mtumishi nitakuja nigonge vibao. Sema babake atoaga tenteni.
Oya MT U MT U yo U yo U. Hakuna kuvunga, tunaenda kula mpunga. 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 Yo U yo U.
Baraka, Abeli, mmemaliza?
Mimi kwa upande wangu nimefanikiwa kumaliza zote kama ulivyotuagiza.
Vizuri. Abeli,
Mimi nimewapatia waumini wawili tu,
wawili tu? Kwa nini?
kwa sababu baadhi ya sehemu nilizoenda nimewakosa, lakini kuna sehemu zingine nimekuta tayari Neema ashawagawia.
Lakini Abeli, wewe unawafahamu waumini wengi sana, tofauti na Baraka. Lakini yeye Baraka amemaliza zote. Wewe kwa nini hujamaliza?
Yeye amemaliza kwa sababu amewagawia rafiki zake wavuta bangi wale.
Baraka amemaliza kwa sababu amewagawia rafiki zake wavuta bangi. Wewe marafiki zako ambao sio wavuta bangi, kwa nini kuwagawia? Sasa sikiliza, nenda kagawe na hakikisha vipeperushi vyote vinaisha.
Oh. Vizuri sana Baraka. Vizuri sana. Naona babangu ameanza kuelewa sasa. Vipi kuhusu redio? Bado unaitaka?
Ukweli redio yangu mimi naihitaji sana, kwa sababu nina muda mrefu sana sijasikiliza muziki. Na kama utanipatia redio yangu basi utakuwa umenisaidia sana.
Nifuate.
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja, mshike mkono ni mnyonge, yuko anakuhitaji, anakuhitaji, kuhitaji.
Abeli. Kwani
Tunakwenda kuongelea wapi?
Niulize ndugu, habari ya leo, tena tenda kama ni leo.
Mbona unanipeleka tu?
Chakula kwake huenda ni lengo, toka juzi ajala hata na leo.
Nimekwambia nifate.
Huyu sasa naona anataka kunifanya mimi kama mtumwa wake. Abeli, mimi nadhani ni bora ungeniambia unachotaka kuniambia, kwa sababu kama ni kazi aliyotupatia baba mimi nimeshamaliza. Isitoshe nimechoka sana na nahitaji kupumzika.
Nidhani babangu anahitaji waumini tu kwenye hafla yake. Kumbe anahitaji mtu yoyote tu atakayefika kwenye hafla ni sawa. Si umesema unahitaji redio yako? Na kama unahitaji redio yako, kamalize hizo. Kawape wavuta bangi wenzako.
Kuhusu hilo usijali. Hii kwangu mimi ni kazi ndogo sana, kwa sababu tu utanipatia redio yangu, basi mimi nitahakikisha kazi hii naimaliza mapema kabisa. Lakini hakikisha ya kwamba unatunza ahadi yako.
Nadhani baada ya hilo unajua ni nini cha kufanya ili upate redio yako.
Kweli Abeli, huo unakuwa mtihani mgumu sana kwa mimi. Nadhani kuhusu suala la Eliza ni bora kamwambie mwenyewe.
Basi kama huwezi acha.
Abeli, sawa basi nipatie, nadhani nitafanya kama unavyotaka. Nitahakikisha vipeperushi vyote vinaisha, lakini pia nitahakikisha ninamwambia kila kitu Eliza. Lakini Abeli, natakiwa utambue kitu kimoja, unachokifanya hicho sio kitu kizuri, kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzako.
Ni jambo gani mnataka kuniambia?
Eliza,
Eliza, naona umefika wakati mwafaka sasa. Abeli, nadhani huu ni wakati sahihi wa mimi kumwambia Eliza ulichotaka nimwambie.
sio lazima umwambie hapa. Unaweza kumwambia sehemu nyingine tu yoyote.
Wewe utajuaje kama mimi nimemwambia kweli? Ujue Eliza, baada ya wewe siku ile Abeli kutukuta mimi na wewe, tuliporudi nyumbani Abeli alininyang'anya mimi redio yangu. Na akaniambia mimi niache mazoea na wewe. Lakini pia aliniambia kwamba wewe uache kunigiliza mimi kuongea. Sasa ili mimi niweze kuipata redio yangu, basi nadhani itakuwa vizuri zaidi kama utafanya kama Abeli anavyotaka.
Ni kweli Abeli umemweleza yote hayo aje aniambie?
Ina maana wewe unajisikia raha sana kuwa na urafiki na mtu kama huyo? Mtu ambaye haeleweki. Angalia kwanza alivyovaa. Na sio amevaa tu hapa, hadi kanisani anavaa hivi. Afu unafurahia tu kuwa na urafiki naye. Afu unajua kabisa kwamba huyu ni mtoto wa mtaani, mvuta bangi, hajielewi. Huyu muda wote anaweza akakugeuka, akakubadilika, akakuchoma hata na kisu. Afu haujui kwamba kwa nini hata mapolisi hawahitaji watu kama hawa wa mtaani? Ni watu wasiofaa katika jamii. Haujui madhara ya bangi. Ukivuta pafu moja tu lile ni miaka 7. Ina maana huyu hadi anakufa bangi haijaisha kichwani. Ina maana atabaki na ukichaa wake tu hadi anakufa. Afu wewe unafurahia tu, unafurahia tu.
Basi inatosha. Inatosha Abeli. Mimi nilidhani wewe ni muumini mzuri, unasali na ni mtoto wa mchungaji, lakini kumbe ni mwanaume ambaye hujielewi tu.
Sijielewi mimi. Mimi sijielewi. Hivi unavyoniona mimi na huyu, nani ambaye hajielewi? Mwangalie kwanza. Angalia alivyovaa. Angalia nilivyovaa. Unaona kabisa mtu ambaye hajielewi hapa, unamuona kabisa. Afu mimi ni Mkristo. Inabidi tupendane Wakristo kwa Wakristo.
Lakini sio unampenda mtu kama huyu, mvuta bangi, mtu ajielewi, mtoto wa mtaani. Unampenda mtu kama huyu.
Abeli, usimjaji mtu kwa mavazi. Hata hawa wavuta bangi na watu wenye dhambi huwa wanabadilika. Isitoshe, wewe huwezi kunikataza mimi kuongea na Baraka, na wala siwezi kuacha kumwigiliza Baraka kuongea. Na kuanzia hivi sasa sitaki mazoea na wewe, sitaki unijue. Sahau kwenye akili yako kwamba kuna mtu anaitwa Eliza. Baraka, tuondoke.
Eliza.
Kuna muda natamani ningende, mbona pendo langu mekebe, au tatizo ni pei? Mwanzo tulipata nzuri we, tukapanga mengi kila day, ona tujafika mwedile. Umekuwa kakinyonga umenigeuka, tena kwenye penzi umekengeuka. Umekuwa kakinyonga umenigeuka, tena kwenye penzi umekengeuka. Mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi, sielewi, sielewi. Mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi, sielewi, sielewi. Mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi, sielewi, sielewi. Mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi.
Hakuna kukumbatiana hapa. Mnakumbatiana nini? Oya, si ushanifundisha mimi kunikumbatia? Sasa hivi unataka kukumbatiana na huyu mdada wako wa kanisani? Oya, nikumbatie. Nikumbatie mwanangu, nikumbatie. Shika hapa.
Na hayo ndio uliokuwa unayataka Abeli. Amanda na Eliza sasa wote ni wako. Na Amanda ni mkorofi vibaya mno.
Ashanishika, usiondoke.
Mimi nilijua maneno yote yale umeshabadilika, kumbe bado unaendelea.
Kuna muda natamani ningende.
Kwa hiyo umejisikia raha?
Najisikia raha nikishikwa na wewe. Na nimekumisi siku nyingi.
Ah.
Kwa hiyo unaniacha au sio? Mwaliko sinao, nitakutimbia huko huko kwenu. Siachiki mimi.
Abeli, nadhani kazi yako yote mimi nimeimaliza kama ulivyotaka.
Nadhani unajua ni nini cha kufanya baada ya hapo.
Sidhani kama kuna kazi ambayo mimi sijaimaliza. Kwa sababu kama ni kuhusu kumwambia Eliza, nimemwambia kama ulivyoniagiza. Na kuhusu kugawa peperushi, nimehakikisha vipeperushi vyote mimi namaliza.
Ona umekamilisha kila kitu. Na unajua mpango wako. Najua nini ulichokifanya. Yaani umemruhusu kiroho safi kabisa Eliza kwamba aje nikumbatie. Kumbe una malengo yako. Umempigia Amanda aje haribu. Hivi unajua nishaanza kuchukulia kama ndugu vile, kwamba ndo ndugu unaanza tunaenda sawa. Lakini kumbe ni snitch eti.
Nadhani hapo Abeli utakuwa unachanganya kidogo. Kwa sababu mimi nilimruhusu Eliza aje akukumbatie, kwa sababu najua ni kiasi gani Eliza anakupenda wewe. Sasa ni kwa nini mimi nimuite Amanda aje akuzuie wewe?
Kwa sababu mpango wako umeupanga na umekaa umefanikiwa kabisa. Amekuja Amanda pale ameharibu. Redio yako sikupi.
Ni sawa, kwa sababu mimi nimeshaizoea tabia yako wewe. Kwa sababu wewe umekataa kunipatia redio yangu, Basi mimi nitahakikisha nanunua redio nyingine.
Ununue? Hauwezi ukanunua redio ndani kwetu ukawa unatupigia makelele. Hata ukinunua taificha tu. Hauwezi ukatawala kwenye nyumba yetu.
Abeli, kama utanifanyia hivyo, mimi nadhani utakuwa umevuka mipaka. Alafu nilipomfuata leo Eliza, kuna maneno Eliza ameniambia. Kiukweli natamani sana kukwambia ni kitu gani Eliza ameniambia.
Kitu ni kitu gani hicho?
Siwezi nikakwambia kwa sababu wewe ni jeuri.
Niambie basi Baraka. Ni kitu gani hicho? Mi redio takupatia redio. Wewe niambie tu.
Nimeshasema siwezi kukwambia ni kitu gani Eliza ameniambia.
Wakati unawagawia kadi washikaji zako, kuna jamaa alikuja pale. Alikuita na ukaenda ukamfata. Kwa ulivyo Baraka, sio rahisi sana kumfata vile yule jamaa. Inaonekana anakuweza na anakumudu vizuri kabisa. Alafu hivi hili swala baba analijua? Kweli mtoto wa mtaani ni wa mtaani tu, hawezi kubadilika hata iweje. Unaishi kwa mchungaji, bado una siri ambazo unazifanya mchungaji hajui. Vipi, unauza madawa ya kulevya? Nilijua utakasirika. Sasa usiponiambia hilo kuhusu Eliza, basi nami nitamwambia baba hili.
Jina la thamani kushinda yote ni jina lake Yesu Kristo mwamba.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia, jina la thamani,
Tom, hii ni kadi ya mwaliko. Naomba uhudhurie, maana nakujua wewe. Kama utakuja ni bora uniambie, nimpe mtu mwingine.
Kwani lazima iwe mimi? Kama una mtu mwingine unaweza ukampa, ila sio mimi.
Hamna Tom, lazima uwe wewe, kwa sababu nahitaji nikuone. Tom, lakini mimi nimeiba kwa ajili yako na ilibaki moja tu. Naomba usiniangushe, natamani nikuone.
Nitakuja, lakini nikuta sielewi nitaondoka.
Sawa, usijali. Lakini mimi nilikuwa naelekea kanisani, naomba twende wote basi.
Kanisani. Sawa, nitakusindikiza tu.
Sawa.
Dakika moja niongee na mshikaji afu nakupitia.
Sawa.
jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia, jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia, jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia, jina la thamani, jina la thamani.
Umeniitia nini hapa? Kama hauna cha kuongea basi mimi niondoke.
Haujabadilika
Watu wengi sana wanasema, lakini mimi sasa hivi nimebadilika.
Agustino, hujabadilika. Nakuona Agustino yule yule. Nasikia unaishi kwa mchungaji. Vipi, anajua ni mtu wa namna gani? Na vipi kuhusu wale rafiki zako, wanakufahamu? Wewe ni Agustino yule yule.
Niache! Niache, mimi nimebadilika. Mimi siitwi Agustino, mimi naitwa Baraka. Nasali kwa mchungaji mimi. Nasali sasa hivi mimi. Niache, nimebadilika, niache.
Niache mimi, niache. Niache.
Nikuache. Na nikakushika Agustino. Na nikakushika. Agustino, hautabadilika. Na huwezi kubadilika. Hauna zani kubadilisha sauti ndio kubadilika. Toka kwenye gari yangu. Toka. Toka kwenye gari yangu. Bado hajabadilika. Washa gari tuondoke.
Nimebadilika.
Kikosi, sijazoea kukuona katika hali hii. Kama ni mtoto wa mchungaji, sasa hii inatosha. Rudi nyumbani mwanangu, mimi kauli nimekwambia kila siku. Hapo mbona dogo unamudu? Usichanganyikiwe na hivyo viwali nyama mwanangu, rudi nyumbani, mimi kauli nimekwambia kila siku.
Hapana Master G, kama ni kuhusu Abeli, Abeli sasa hivi mimi namudu kabisa. Hajawahi kunisumbua kichwa hata siku moja. Unajua sisi ni binadamu. Kuna muda tunakuwa tuna mambo mengi sana ya kufikiria. Kwa hiyo mimi kuna mambo ambayo nilikuwa nafikiria. Ulipokuja kunishika ukawa umenishtua sana.
Kikosi, kuna kitu unanificha. Ehe. Jana wakati umetuletea vipeperushi pale, kuna jamaa alikuja ukaondoka naye. Hapo mimi sielewi kama mwela hivi kama poti sijui juu. Hebu niambie huyo jamaa ni nani?
Hapana. Unajua Master G, mimi na wewe tumefahamiana ukubwani. Kwa hiyo kuna mambo mengi unaweza ukawa huyajui kuhusu mimi. Nadhani hata mimi itakuwa kuna mambo mengi ambayo nitakuwa siyajui kuhusu wewe.
Ni sawa. Niambie umenitia nini hapo?
Vizuri sana. Nilichokuitia hapa ni kuhusu Amanda. Ukweli Amanda amenifurahisha sana mimi.
Mmerudiana?
Hapana. Jana nilipokuwa na Abeli, Eliza alikuja. Basi wakawa wamebembelezana na Abeli na wamekubaliana. Sasa wakati wanahitaji kukumbatiana, Amanda akaja na kuwazuia.
Amanda. Lakini ni sawa. Amanda ituambia yule si ni shemeji yetu. Na sijui Abeli atampa nini Amanda penye mchoro vile yule jamaa.
Kiukweli mimi namuonea sana huruma Eliza, kwa sababu Eliza aliondoka pale akiwa ameumia sana. Lakini Abeli alikuwa na Amanda kwa lengo la kunikomoa mimi. Ndio maana siku zote wanasema ukikiona kwa mtu ni kizuri, lakini ukikichukua ndipo utakapouona ubaya wake. Kwa hiyo nadhani sasa hivi Abeli atakuwa anajutia sana kumtongoza Amanda.
Amanda mimi namjua, yule ni kupe king'ang'anizi. Oya, Amanda kupe kikosi. Wewe unajua.
Japo Eliza amenipa mimi wakati mgumu sana.
Kwa nini?
Eliza aliniomba mimi nimsaidie jambo. Alisema anahitaji mimi niwe mpenzi wake kwa lengo la kumkomoa Abeli.
Kimapenzi?
Ndiyo.
Kikosi, kwani wewe unampenda Eliza?
Hapana. Mimi nampenda Eliza kama rafiki yangu tu. Unajua Eliza anapenda sana kuwa karibu yangu. Isitoshe Eliza anapenda sana mimi ninavyoongea. Hiyo ndo sababu ya mimi kuwa karibu naye.
Kikosi, mtu afeki. Yaani kama unampenda Eliza kuwa naye, kama umpendi achana naye. Mtu afeki. Utamuumiza kama anavyomuumiza Abeli saa hizi.
Yaani Master G, kama ulikuwepo. Hata mimi nimemwambia hivyo hivyo Eliza. Na Nadhani Eliza atakuwa amenielewa sasa.
Kikosi, wewe ni mtu, Kikosi, wewe ni mtu.
Mtu.
Sasa sikia, naona watu hao na waingiza katika timu ya mtu na wachola chata leo. Kona vilandi hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeongeza watu wawili wa kwenda motoni?
Ah, Kikosi. Ah, usinifanyie hivyo bana. Wewe mwenyewe una chata ujue. Alafu mbona sisi sio watu wabaya mwanangu, wewe unaelewa?
Unasahau kwamba ulimchola chata Tom na ukasababisha mpaka Tom akawa mwizi.
Ah, ile ni huruka ya mtu, hiyo tabia yake kama ngozi. Alafu watu tunajua kubadilika ni ngumu. Mimi nimetamani kumbadilisha dogo awe sawa. Kama wewe, watu wanajua kubadilika, wewe hujabadilika, wewe ni mtu. Achana na mengine yote hayo. Ina vilandi hapo twenzetu kale wali nyama nakujua. Mzee tu nyama nyama tu nyango nyango unapenda sana, twenzetu kale wali nyama. Kwa twenzetu kwa mamuuza huku juu.
Aya, sawa, acha leo nikaile pesa ya dhambi.
Ah, Kikosi. Unasimanga mwanangu, unasimanga.
Kuwakusanya kondoo
Sema fresh.
wa Mungu.
ni kazi ya mchunga, maana wamepotea dhambini, huwarudisha zizini.
Wewe si ni mteja wa Sungura? Mbona tena maeneo haya?
Nimemwoma Sungura kwa sababu Sungura anashirikiana na kundi ambalo siliamini wala nini.
Unamaanisha MTU?
Yeah, MTU. Na wewe nimekuja kwako, sitaji mtu yoyote ajue kwamba natumia hii kitu. Maana ikitokea mtu amejua yoyote, atakuzingua.
Hilo hamna shida, lakini pia na mimi naomba unitunzie siri.
Siri gani?
Sitaki Sungura ajue kwamba mimi nakuuziaga haya mambo, maana akijua itaonekana kama mimi namsnichi, maana yule ni mshikaji wangu.
Usijali kuhusu hilo.
Lakini pia haufanani na haya mambo.
Ndio kitu ambacho mnakosea wengi. Wengi mnaamini kwamba ukiwa unatumia hii kitu lazima uwe lafulafu hivyo, nywele zikae ovyo, yani uwe mchafu. Hiyo haitakiwi, ndio maana hata polisi wanakuwa simple sana kuwadaka. Inabidi unakaa unakuwa smart, hata mtu akikuona akuzania.
Yesu anasema ninao wengine na nitawaleta kwenye zizi moja, mchunga kondoo mmoja. Ahadi ya Bwana itatimika wakati ukiwadia, atawakusanya walio.
Kikosi. Unaona kama namuona mimi?
Ndiyo, namuona Abeli kiukweli amenistaajabisha.
Kwa hiyo unamaanisha muonekano wangu mimi inaonekana ni mchafu mchafu?
Hata kama unaitupa, ila mimi nimeshakuona. Huyu aliniambia nikivuta pafu moja basi nitakuwa kichaa kwa miaka 7. Oh. Wewe je, utakuwa kichaa kwa miaka mingapi? Niambie. Mimi naamini hapo umevuta pafu zaidi ya 10. Kwa hiyo inamaanisha wewe utakuwa kichaa kwa miaka 70. Oh. Kwa hiyo mpaka unakufa utakufa ukiwa na kichaa chako. Na hili mimi nitahakikisha linafika kwa baba.
Baba hawezi akakuamini.
Nadhani sasa hivi unajua ni kiasi gani baba yako ananisikiliza mimi kuliko wewe.
Alafu wewe si unanidai redio yako. Wewe usijali wala nini, mimi redio yako takupa, takugea tu.
Kama ni redio mimi siitaki tena.
Oya mtu.
Oya Baraka. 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 Oyo wako mwambie baba Baraka.
Kwa hiyo Abeli, unataka kuniambia wewe ulimfundisha Amanda kuvaa magauni, alafu Amanda akakufundisha wewe kuvuta bangi? Wow. Nitahakikisha lazima nimwambie baba, na sio baba tu, nitahakikisha na Eliza anajua kila kitu.
Oya Baraka, ukimwambia Eliza tutazinguana, tutazinguana tena. Usimwambie baba wala Eliza. Ole wako, ole wako.
Wewe Abeli nini?
Achana na mimi na wewe.
Yaani yeye anasema kwamba mimi na muonekano mbaya na yeye ana muonekano mzuri, lakini ana kauli mbaya sana mbwa huyo.
Mwake mikononi watakuwa salama,
Kifuani mwake,
ila mwake mikononi watakuwa salama,
kifuani mwake,
tena kifuani mwake.
Tom, yaani umeniacha nje na kusubiri unakuja kuvuta sigara. Unatumia sigara Tom?
Oh. Huyu nani mwanangu mpaka mwa nyuzi?
Anaitwa Neema, ni mtoto wa mchungaji, mdogo wake na Abeli.
Ah, Abeli yule mshikaji wa white yule muone muone yule. Kweli amfana.
Sema ananifuatilia, sijui ananitaka.
Sasa hiyo ndo chance sasa. Tutakuwa tunamleta hapa nini, tunakuwa tunakula vitu pamoja. Oa sister, si unachoma? Shika basi uchome kidogo.
Toka pepo. Shindwa pepo. Baba, katika utawala jina lako, naomba tawala wa vijana, naomba tawala akili zao, naomba tawala kila kitu chao Baba. Naomba nisaidie Baba kubadilisha hawa vijana kwa maombi yangu Baba. Nitafunga, ninaomba Baba, naomba nisaidie kumbadilisha Tom Baba. Nampenda sana Tom. Baba, katika uwezo wa jina lako, naomba tawala mioyo, naomba wapate kwenda kanisani, wapate kushika neno la Mungu, wapate kukujua Baba, wapate kutumikia watu wengine kwa kutangaza neno lako Baba.
Eti kanatuombea. Kwa hiyo sisi ni wadhambi. Sema kana kitu katafika mbinguni. Sema nini?
Naamini katikati yako Baba, wewe ni kila kitu. Badilisha akili zao Baba, na wapate kwenda kanisani, wapate kukufuata Baba, wapate kutangaza neno lako kila pande. Natumaini upo pamoja nami Baba, umesikia maombi yangu, utanisaidia Baba. Naomba mbadilishe Tom na rafiki yake. Natumaini unasikia hili Baba, natumaini wanabadilika. Asante Baba, amina.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani,
Tumaini la dunia.